Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, ni katika habari ambazo zimetufikia hivi mezani hivi punde kutoka kule nchini Tanzania, ambapo baba paroko msaidizi miongoni mwa wanaotuhumiwa kumuua mtoto mwenye ualbino. Baba mzazi wa mtoto mwenye ualbino Asimiwe Novati, paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika Elpidius Rwegashora na Desidile Evaristi ambaye ni mganga wa jadi ni miongoni mwa watu wanaoshikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kagera kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ualbino wa umri wa miaka 2.5. Taarifa ya jeshi la polisi imesema watuhumiwa hao walieleza namna walivyoshiriki katika tukio la mauaji ya mtoto Asimwe, tukio lililotokea mkoani humo. Polisi imesema kwa kushirikiana na raia walifanya msako mkali hadi usiku wa kuamkia Jumatano Juni tarehe 19 na kuwakamata watuhumiwa 9 wakiwa na viungo vinavyodhaniwa kuwa vya mtoto huyo wakiwa wamevihifadhi katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja. Taarifa ya polisi inasema paroko msaidizi Elpidius Rwegashora anadaiwa kumfuata na kumshawishi baba mzazi wa mtoto ili wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipa gharama zote za uganga. Mtoto Asimiwe alichukuliwa nyumbani kwao kaskazini magharibi mwa nchi hiyo katika kijiji cha Barumalu Balamula, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, Mei 30 majira ya saa 12 usiku. Baada ya tukio hilo la mtoto Asimwe, polisi mkoani Kagera wamesema wameimarisha ushirikiano na wananchi kupata taarifa zaidi za wahalifu kwa haraka na kuweza kuimarisha ulinzi kwa watu wenye ualbino. Kagera hii ndiyo limetokea, lakini sidhani kama yanaweza kutokea matukio mengine ya namna hiyo kwa mkoa huu, kwa sababu polisi ipo karibu sana na wananchi na imejikita sana kwa polisi jamii na ile miradi yake, lakini kata zote zinawazunguka zina wakaguzi kata na askari kata na vikundi shirikishi. Kwa ujumla wananchi wa maeneo haya wamejipanga vizuri kwa sasa. Miaka 10 iliyopita juhudi kubwa zilifanywa kukamata wahalifu na kutoa elimu kwa umma kukabiliana na mauaji haya ya kikatili. Mathalani, mwanzoni mwa mwaka 2015 zaidi ya waganga wa jadi 200 walikamatwa wakihusishwa na mauaji haya ya kinyama. Kuibuka kwa matukio haya mapya kuna ashiria uhitaji tena kwa jamii na vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino Tanzania. Matukio ya namna hiyo pia yamekuwa yakiripotiwa katika nchi jirani na Malawi. Taarifa ambayo tufikia hivi mezani kutoka kule nchini Tanzania, ambako baba paroko msaidizi miongoni mwa watuhumiwa wa kumuua mtoto mwenye ualbino.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.